Wengine wamekaa nasikiza hotuba yake. Sasa hivi huyu kabadilika lini? Yaani unamsikiza mtu. Kuna watu wanapenda kuyatumia matatizo ya wananchi kama vile watetezi, alafu uwezo wa kutetea hawana, kwa sababu hawana hiyo rekodi ya kutetea wananchi. Sasa tunaelekea huko 2030, wataibuka watu wengi sana. Na mimi nataka niwaambie tu, mtu yoyote atakayemsaliti Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alituona, mimi binafsi nilipata bahati Rais Samia aliniona nikiwa mtaani miaka 3 na miezi 6. Hata simu haiiti. Unakaa na mkeo, unacheza na watoto, unajifunza mpaka na muda wa kuwapeleka shule. Mtu huyu amekuona akakupa nafasi. Sasa kupitia nafasi umepata hela kidogo, umeanza kuwa na jina kidogo, unatengeneza na network, alafu unapambana kupambana tena na yule ambaye alikupa nafasi na heshima hiyo. Mimi Paul Christian Makonda sitamsaliti Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama uongozi wangu unatakiwa kuishia 2030, utaishia hapo hapo. Kwa shida gani? Kwa unatakiwa utawale maisha yako yote. Na ndio maana ukiona hao viongozi hawataki hata, yaani wanataka kujitenganisha, hii ni serikali, yeye akae pembeni, awe ni sehemu ya wakosoaji wanaoikosoa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umelibeba ili jukumu la kumtetea na kumpigania Daktari Samia Suluhu Hassan, usikatishwe tamaa. Kama kuna askari uliye naye ambaye amekamilika, ambaye hawezi kutafuta mtu wa kumsemea, ni mimi. Mimi ndio mtu pekee ambaye sihitaji kutu. Yaani mimi tukiwa kwenye vita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, situmi mtu, sio wale watu ambao mkikutana hivi mnachekeana, kamanda tuko pamoja, alafu nasuka mipango huko nyuma. Mimi nakuja mwenyewe kukushughulikia. Tutawashughulikia wote wanaopanga njama za kuharibu na kudhoofisha jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake huu, kwa ndoto ambazo hata hizo ndoto zenyewe zitatimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na bahati ya kusema kidogo na Mungu, watu wote wanaojipanga hao hawawezi kushika hata urais, na kuhakikishia 2030 mtaniona, nitakuwepo. Na hii wekeni kwenye tena TBC, wekeni kwenye kumbukumbu. Hawapati. Hawapati. Watanzania hawezi kuwa wasahaulifu. Tutaenda rekodi kwa rekodi, ulikuwaga wapi, ulifanyaga nini? Huwezi kuwa malaika dakika za mwisho. Yaani dakika za mwisho hizi za uchaguzi 2030 uwe malaika? Haiwezekani. Shetani ni shetani tu, hata kama akizeeka. Sasa nasema nichomekee tu hayo kwa sababu wakati mwingine unakereka kidogo kuona watu wako kwenye mipango mipango usiku na mchana na nini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, narudia tena kukutia moyo, endelea kuifanya hii kazi, usikatishwe tamaa. Tena hii ya kusikiza wananchi ifanye. Mimi kipindi kile nikiwa mwenezi nilijaribu kufanya ile maneno mengi, anataka wiki, majipanga. Yaani wao wanyonge hao wabaki hivyo hivyo. Wakitaka kupatikana mtu wa kuwasaidia, eti mtu anajipanga. Sasa unajipanga na nini? Kwani tunapoomba kula tunaomba kwa ajili ya nini? Eti viongozi wa dini. Na mimi niombe viongozi wa dini, watu wa namna hii tuwatie moyo. Hivi wewe fikiria, una protocol yote, unaweza ukaagiza tu baga zikaja pale mezani na nini, ukapanda ndege, unaacha vyote, unaenda kijijini, unakaa mpaka usiku, unahangaika kusikiza kero za watu. Watu wameumizwa, wana maumivu, wanalia. Badala ya kumtia moyo huyo mtu, watu wanaanza kupanga tena njama zingine. Jamani, tutafika kweli? Sasa kuna kipindi unajiulizaga hivi, watu wanataka nini? Akipatikana mtu mzalendo kama Sokoine anayetafuta kutatua changamoto za watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kanda yetu ya kaskazini huku Sokoine ndio mfano wetu. Na wewe huko baadaye watakutumia mfano wa kanda ya kati. Alafu ukitukuta tena kanda ya ziwa kule mfano wetu Nyerere. Yaani tunabadilika badilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo asije akatokea mtu amemtambua tu Sokoine hajatambua wengine. Mazingira tu. Yaani mtu mzalendo kama Sokoine anayetaka kuona usawa, hataki kuona rasilimali za nchi zinaibiwa, anataka uwajibikaji. Watu wanalalamika. Mimi kuna watu wanasema wala Magufuli kwa mkali, mimi naambia ukweli, Magufuli alikuwa sio mkali, Magufuli alikuwa mpole. Yaani Magufuli katika rais tuliyepata mpole katika taifa hili ni Magufuli.
Ingekuwa mimi. Eti tuko kwenye mchakato, yaani kuna watu huku. Na kaka anasema tu basi. Wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu bwana, piga kazi kakaangu. Endelea kuchapa kazi. Piga watu spana mpaka wakae mkao. Kwa sababu unajua style unayokwenda nayo itafika kipindi mpaka mtendaji wa mtaa atabadilika. Chama cha Mapinduzi hiki baada ya uchaguzi hakina kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa hawachomi sindano. Yaani CCM hawagawi dawa, CCM hawatoi hati, CCM hawako mahakamani kwamba wanahukumu kesi, CCM sio wanaojenga miradi ya maji. Yaani baada ya uchaguzi wao wametukabidhi sisi. Sasa tukirudi 2030 hawa wanaanza kupangiwa kwamba hampiti nini, mlitukwamisha. Wakati hawa hata hizo posho hawajawahi kula. Yaani CCM hata magari mavieti hawapandi. Hizo nyumba za serikali hawakai wao. Kwa tunawapa tabu kwenye uchaguzi kwa sababu ya watu wazembe tunawabeba ndani ya serikali. Sasa kwa nini usimalizane nao hawa ili tukienda huko mtaani wananchi wafanye nini? Waendelee kukipenda chama hiki. Na mimi nawaambieni duniani, naongea hapa kama mneki, duniani chama pekee chenye vyama viwili ni CCM. Yaani CCM ukitaka mtu wa democracy utampata. Ukitaka Republican unampata. Na kama unabisha twende, hebu muangalie Nyerere ni Republican Democrat. Muangalie Mwinyi ni Republican Democrat. Muangalie Mzee Mkapa ni Republican Democrat. Muangalie Mzee Jakaya ni Republican Democrat. Muangalie Mzee Magufuli ni Republican au Democrat. Alafu muangalie Mama Samia ni Republican au Democrat. Sasa jiandaeni kwa Republican anakuja 2030. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana upate. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na bahati ya kusema kidogo na Mungu. Watu wote wanaojipanga hawa hawawezi kushika hata urais, na kuhakikishia. 2030 mtaniona, nitakuwepo. Na hii wekeni kwenye tena TBC wekeni kwenye kumbukumbu. Hawapati. Hawapati. Watanzania hawezi kuwa wasahaulifu. Tutaenda rekodi kwa rekodi, ulikuwaga wapi? Ulifanyaga nini? Huwezi kuwa malaika dakika za mwisho. Yaani dakika za mwisho hizi za uchaguzi 2030 uwe malaika? Haiwezekani. Shetani ni shetani tu hata kama akizeeka. Sasa nimesema nichomekee tu hayo kwa sababu wakati mwingine unakereka kidogo kuona watu wako kwenye mipango mipango usiku na mchana na nini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Arusha, tunakushukuru sana. Na